Kisuti fulani.
Suti inaitwa suti ya Mwalimu Nyerere kwa sababu tumetoka tarehe 14 mwezi wa 10 kumwenzi mzee wetu Mwalimu Nyerere, na mimi nimeona kwa kuanikiza matokeo haya dhidi ya KMC ambaye ametoka kumsumbua Azam, ametoka kumsumbua Simba, ajifanyie ni kiboko wa vigogo. Kwa hiyo amekutana na gogo, ndio maana nikapiga suti kuanikiza ushindi. Kwa hiyo utakaponiona na suti hii ujue nakuja kutafuta ushindi, kutafuta matokeo. Ukiona suti ujue ni points 3.
Pointi tatu mmezichukua kaficha ficha KMC. Hatimaye ikapatikana.
Kwa sababu KMC ni timu ya kawaida, ni timu ndogo, lakini leo imejitahidi.
Kawaida tena wakati imefunga Azam FC imetoa sare na
Ndo wamecheza na timu ambayo ni level zao. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Unaona hapa kuna muda fulani wakati niko hapa nataka kuondoka, namuona Weso Weso anamtafuta Aziz Ki wapige naye picha. Umeelewa? Azizi, naomba tupige picha. Nikasema unaona? Nikawa naambia watu unaona, hii ni tafsiri kwamba hata KMC wakati wanakuja kucheza na Yanga waliamini wanakuja kucheza na wachezaji wakubwa sana, na wamefurahi kumuona Aziz Ki naye yupo uwanjani, na wenyewe wamejisikia fahari. Unajua wewe ukiwa ndani ya pitch alafu kuna mchezaji mkubwa sana yupo, wewe unajisikia raha kwamba na mimi ni sehemu ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo wachezaji, timu nyingi huwa zinapenda Yanga inapocheza nao waone wachezaji wakubwa kina Gael Bigirimana kwa sababu wamecheza Uingereza, kuna raha yake ukicheza naye yule. Let's say hapa anakuja labda inakuja labda tuseme Manchester United. Watu wengi watatamani kumuona Ronaldo anacheza ili wacheze naye, si ndio, wapige naye picha. The same to Aziz Ki, nimemwona Awesu hapa anapiga naye picha, nikasema it's okay, it's a football, mwache apige naye picha kwa sababu ni mchezaji mkubwa, career yake ni kubwa, amewahi kufanya mambo makubwa kwenye mpira. Kwa hiyo ndio maana hata leo ilikuwa very simple kuwamaliza kwa sababu walikuja kwanza wanatuogopa, wanajua Yanga ni timu kubwa, wale waliogopa kufunguka wakawa wamebaki nyuma. Kwa hiyo ile kubaki nyuma ikawa inamfanya Nabi anabadilisha kitabu hiki kinakataa, kitabu hiki kinakataa, mwisho akaweka kopi ya Faisal ikakubali.
Jimmy, tumeshuhudia performance ya baadhi ya wachezaji ambao hawakuanza kwenye msimu huu wa ligi, hawakupata nafasi. Leo wamepata nafasi. Kuna wakina Zawadi Mauya, wakina Makambo pia kwenye ligi tumemshuhudia leo akichezea KMC mechi ambayo ilikuwa ni ngumu. Zungumza kiwango cha wachezaji ambao leo wameonyesha uwezo wao baada ya kupewa nafasi na Profesa Nabi.
No, wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini sio kwa grade kubwa sana kwa sababu timu inapobadilika kwa asilimia fulani hata ile testi huwa inabadilika, kwa sababu unajua kama wewe umezoea nikikutana na Jimmy huwa namhoji hivi, siku ikikutana na mtu mwingine lazima kidogo kutakuwa either kuna ugumu au kuna urahisi. Umeelewa? Kuna watu wanasema ni ngumu sana kufanya interview na Lady Jaydee. Unamfahamu Lady Jaydee? Wanasema ni ngumu sana kufanya naye interview. Lakini kuna mtu ambaye nikikutana na Lady Jaydee huwa anafanya interview nzuri sana. Kwa hiyo tunasema kuna rhythm mnapokuwa wachezaji fulani ambao mmecheza kwa muda mrefu kwenye pitch. Leo wakianza kwa pia wachezaji wengine, kuna kitu lazima kinabadilika, kuna test. Na ndio maana unaona hata mashabiki wa Yanga kuna ile test ambayo walizoea kumuona fulani yupo, fulani yupo, leo wanamuona hayupo. Kwa hiyo ikitokea kidogo wamenyanyuka. Lakini wanatakiwa waelewe kwamba hii ni football, hawa ni wachezaji wetu. Lazima wacheze, ndio kazi yao ya mpira, watacheza wapi? Kwa hiyo hizo ndio mechi watakiwa wacheze ili watengeneze match fitness ili tuweze kuwatumia. Rotation ni kitu muhimu sana kwenye football kwa sababu Yanga inakwenda kucheza shirikisho, ina FA itakuja kucheza ligi, wachezaji watapata fatigue na nini. Kwa hiyo unapokuwa na rotation unapata fursa ya kupumzisha wachezaji wako.
Baada ya hapa mnaongoza ligi, lakini kituo kitachofuata ni Mwanza dhidi ya Geita Gold.
Mwanza na Geita Gold watakuwa Geita Gold kama wataweza kutufunga sisi.
Watakuwa Geita Gold.
Watakuwa Geita Gold kama wataweza kutufunga.
Ila watakuwaje kama hawatoweza?
Sasa ukitoa gold kuna madini gani mengine? Watakuwa labda makinikia, labda Geita makinikia.
Jimmy. Wana Geita ya dhahabu.
Ndio nakueleza hivi. Wakati Geita wanacheza na klabu ya Yanga, wanatakiwa watambue kwamba sisi Mwanza kule tuna tawi kubwa sana inaitwa Yanga Geita Dhahabu. Kwa hiyo maana yake tunafahamu wale wana Geita waliokuwepo pale wanahitaji furaha kutoka kwenye klabu yao. System yetu ni kubwa. Umeelewa? Ni kubwa, volume yake ni kubwa. Ingekuwa ni umeme tungesema ni ule umeme wa grid ya taifa ambayo inasafirisha umeme kupeleka huko huko walipokuwepo wao Geita Gold. Kwa hiyo tuwaambie tu tunakuja, hii ni Yanga, wakifunguka wameumia.
Mzizima Dabi kesho hapa. Naye anachomoka na alama tatu.
Hii niseme kwamba Ni mechi ya mtoto wa shangazi na mjomba. Lakini niwaambie Azam wamekuwa wanapocheza na Simba, huwa wanakuwa wepesi sana kuliko wanapocheza na Yanga. Hebu kesho wabadilike basi, ili tujue hao wenzetu kweli wanapokutana na hizi vilabu viwili wanaamua kukaza. Sisi tumecheza nao, wamecheza mpira kweli kweli na tumeamini Azam wako vizuri. Tumeona kwenye mechi ya kimataifa wamecheza mpira kweli kweli, tumeamini wako vizuri. Why not wasicheze kesho? Kwa hiyo tunategemea kuona mpira wao kesho, na kwa sababu wametoka kupoteza matokeo dhidi ya KMC na timu nyingine, mashabiki wao manake wanahitaji furaha. Hebu wawafurahishe hiyo kesho tuone.
Mnatarajia Azam washinde kwa hiyo.
Sio nataka Azam washinde, wakacheze mpira wapate matokeo. Kwa hiyo matokeo ni wanaweza kashinda au wakapata sare, it's okay, lakini wapate matokeo kesho. Simwombei mtu njaa, lakini nafahamu uwezo wa Azam. Nimecheza naye, namjua, nikimpima Azam na hao wanaocheza nao, Azam yuko juu.
Azam yuko juu mbele ya Simba.
Yuko vizuri, yuko vizuri sana kabisa. Kwa hiyo anyway, mtani akijitahidi amepata sare. Mimi nitaendelea kukaa kileleni.
Shukrani sana.
Nipe sare tu, mimi sitaki vitu vingi. Ah basi msishinde wala msifungwe. Ah basi nipeni sare.
Ila boli ipigike.
Watajua wao hata nisipopigika mipate sare.
Ndio unayoomba wewe.
Azam.
Jimmy ana jambo lake bana, sio bure.
Azam sare tu.